Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha The High Table ambapo tukutana na viongozi mbalimbali na lengo ni kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na maeneo ambayo wanayaongoza waheshimiwa wabunge, lakini pia na viongozi mbalimbali. Leo tumemwita ofisini kwetu mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe. Na tumeita kwa sababu baada ya kusikia kuna baadhi ya mambo tumesikia jimboni kwake, lakini pia tumesikia kuna kauli imetolewa na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tukaona tumuite Mheshimiwa mbunge ili tupate halisi ya picha halisi ikoje jimboni, maana ilikuwa ni kauli ambayo kimsingi ilikuwa ni kauli ambayo ni tata kidogo mambo ya uchaguzi.
Pambaneni, uchaguzi ni vita. Uchaguzi sio lele mama, ni nini?
Mheshimiwa Mafuwe, karibu sana Uhondo TV.
Asante sana, nakushukuru.
Kwanza nikupe pole kwa vikao vya bunge ambavyo vinaendelea hapa Dodoma, lakini pia tumekuta hapa ofisini kwa sababu tu tujue kipi ni kipi ama tujue tui la nazi ni lipi na maziwa ni yapi. Tumesikia clip inatembea inamhusisha aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Hai ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Pia kuna kauli ambayo amesema ni kama kutangaza vita vile masuala ya uchaguzi na kadhalika. Kama mbunge wa jimbo, kwanza tujue clip hiyo kwanza umeisikia? Karibu sana.
Kwanza ninawashukuru kwa kunialika hapa studio, lakini namshukuru Mungu kwa afya na uzima na tunaendelea na kazi.
Ndio.
Ni kweli hiyo clip na mimi nimeiona, nimeisikia na kwa kweli kidogo imezua taharuki. Watu wengi wamekuwa wakipiga simu maeneo mbalimbali, mbona tulitegemea hali yetu imetulia, lakini mzee wetu anatangaza vita kwamba uchaguzi ni vita. Niseme tu wilaya Hai iko shwari, iko shwari.
Karibu sana. Ndio. Yeah.
Na hata leo asubuhi nimezungumza na mheshimiwa mkuu wa wilaya akanihakikishia kwamba wilaya yetu iko shwari.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi watu wamechukua fomu kwa utulivu kabisa, lakini hata wao wale watu wao wachache ambao wamechukua fomu za kugombea kupitia tiketi ya chama chao na wao wamechukua kwa amani na utulivu.
Okay.
Hata nimeambiwa kuna mahali walipishana, hawa wanakwenda, wengine wanakwenda, wakapishana kwa amani na utulivu.
Okay. Kwa wao.
Hata wakati wanarudisha fomu pale kwenye kijiji cha Mshara, niliambiwa yeye mwenyewe aliyetangaza vita alikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachukua nafasi hii kuwaomba wananchi wa jimbo la Hai. Mheshimiwa Rais mmesikia mara nyingi akituhasa kwamba hii nchi ni ya kwetu sote, na mmeona hatua mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amezipitia za kutafuta maridhiano ya kitaifa.
Ndio. Ni kweli.
Na sisi kama ambao tunafanya naye, kama tunayemsaidia Mheshimiwa Rais, tunashuka na dhana hiyo hiyo.
Kabisa.
Ningetamani sana uchaguzi wa amani, huru na utulivu hasa katika jimbo letu la Hai. Alichokifanya mzee wetu sikutegemea kwa mtu mwenye umri ule.
Okay.
Tulitegemea kuvuna baraka kwake, tulitegemea kuvuna kauli za kutuweka pamoja, lakini kusema kwamba uchaguzi ni vita, kwamba sasa twendeni tukapambane, unaenda kupambana na nani?
Ndio. Na okay.
Hilo ndo swali nimejiuliza, kwamba tunapigana na nani na ili nini, na kwa nini hamasishe watu wakapigane? Hili ni swala la kidemokrasia. Watu wa Hai wanauelewa mpana sana, wanajua mahitaji yao ni nini.
Kabisa.
Kwa nini badala ya kuwashawishi kwamba mimi nimekuwa mbunge hapa miaka 15, nimefanya 1 2 3. Sasa kwa sababu hana cha kusema, ndio maana anasema twende vitani, ili wananchi wakiamka wakashughulikiana wenyewe kwa wenyewe, yeye anarudi nyuma anasema jamani, mnaona CCM anafanya. Kwa hiyo sisi ambao tunamfahamu tunaona ameshapiga hesabu za kisiasa, ameona hana nafasi tena ya kuweza kushinda katika jimbo la Hai, lakini pia hata kwenye ngazi za serikali za mitaa hana nafasi, kwa sababu na hana nafasi sio kwamba tunamuonea au tunamkosea, hapana.
Okay. Ndio.
Tumekupa heshima ya kuwa kiongozi wetu miaka 15. Hatukukusikia bungeni ukisema mambo yanayotuhusu. Hatukuona miradi. Leo unazungumza barabara zinajengwa za lami na taa juu, shule zinajengwa mpya. Yaani ninavyokuambia sasa hivi tuna shule 5 mpya sasa hivi wakandarasi wako site.
Tano mpya kwa awamu ya sita ya Mama Samia.
Sasa hivi ninavyozungumza Rundugai inajengwa shule mpya, mkandarasi yuko site.
Ndio.
Ukienda Msamadi shule mpya.
Ukienda Masama Kusini kuna shule mpya inajengwa. Ukienda Haidei mabweni yanajengwa. Ukienda Lemira. Kifupi niseme kazi zilizofanyika ni nyingi.
Okay.
Sasa kwa mwanasiasa, mtu wa umri mkubwa kama mzee wangu, ameshapiga hesabu kwamba hapa kwa kweli heshima yangu imeshashuka, uwezo wa kushawishi watu tena na kuwadanganya watu, labda uwapelekee viroba kama alivyokuwa anafanya, unapeleka sukari, nyama nusu kilo, unaenda klabu za pombe unanunua, unachukua pick up unajaza, unapeleka.
Ndio. Hamna.
Sasa hivi wananchi wa Hai hawawezi kukubaliana na ujinga wa namna hiyo. Lakini pia hata hili alilofanya, mimi nataka niwaambie wananchi wa Hai, bila kujali vyama vyetu, sisi ni ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe, wakati wengine wanatangaza vita, sisi tutangaze amani. Niwaombe wana CCM wenzangu, niwaombe waheshimiwa madiwani, wenye viti, wagombea wote mliochukua fomu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, tafadhalini sana sana sana, sisi tutangaze amani, upendo kwenye jamii yetu. Kwa sababu hiyo vita ikipigana, hawapigani ng'ombe, hawapigani mbuzi, wanapigana binadamu. Na niombe viongozi wa dini, wazee mashuhuri mlioko kwenye jamii yetu, nisaidieni kupeleka ujumbe huu. Wilaya ya Hai hatuna vita. Hatuna vita na hatuna sababu ya kuwa na vita. Sisi ni ndugu. Kutofautiana kifalsafa, mtu akawa chama kingine, mtu akawa chama kingine, ni jambo la kawaida. Yaani mtaona ni mtu mshamba tu ambaye anaweza kutengeneza uadui eti kwa sababu mtu anatoka chama A na wewe unatoka chama B.
Afu uadui.
No. Na mimi kama mbunge nimekuwa nikionyesha hivyo. Wako viongozi wa pinzani nashirikiana nao, kuna matukio ya kijamii nashiriki, hata kwake yeye mwenyewe huyu aliyotangaza vita ninashiriki kukiwa na tatizo.
Ndio.
Sasa kwa nini tuhamasishe wananchi kupigana?
Kabisa.
Kwa nini tutangaze vita kwenye jamii yetu? Tungetangaza vita ya kupambana na umaskini, ujinga, maradhi. Hiyo ndio vita ambayo tungeweza kuisema, lakini kuambia watu uchaguzi ni vita, maana yake unawaandaa hawa watu, na ameenda kusemea na rumu ambapo kuliwahi kutokea shida huko nyuma.
Okay.
Sasa wale ambao hawamjui, anatengeneza hii pressure kwa wananchi, anawaachia, anapanda ndege, anaenda zake kupumzika South Africa. Anarudi watu wameshaumia.
Ni kweli.
Sasa si kitu kizuri. Ifike mahali tupunguze ubinafsi, ifike mahali tupunguze kutumia hawa watu wa Mungu kwa faida yako mwenyewe. Mungu amekupa nafasi ya kuongoza wenzako, watendee haki.
Okay.
Na haki ya kuwatendea haki, sema mambo yanayohusu maisha yake. Mimi nadhani hiyo ndio dhana ya uongozi. Lakini ukiwa ni mtu wa vitumbwi muda wote unatafuta kona kutumia watu wa Mungu kwa manufaa yako wewe mwenyewe, kwa sababu tu una uwezo wa kuongea, una uwezo wa kushawishi, unatumia vihela alivyokupa Mungu hivi, iko siku Mungu atamuuliza kwamba wewe tulikupa nafasi, tukakupa uwezo huu, ulitumiaje nafasi yako?
Ulitendaje?
Kwa nini waingize watu wa Mungu kwenye shida?
Yes.
Umehangaika huko Tanzania, umeshawishi watu, yameshindikana. Sasa unarudi tena hawa watu, unaona raha gani kuona watu damu zao zikiwa zinamwagika? Na mimi ningemshauri tu kwa umri alionao, tungetamani tumtumie kama mzee wetu atushauri, lakini sio kutuingiza kwenye matatizo, sio kutuingiza kwenye vita. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kujibu swali lako. Wengi wamenipigia simu, nilikuwa nakataa kabisa kulisemea, lakini niliona na wewe umekuja bwana, sema neno unaleta taharuki, nikasema basi nije niseme wilaya Hai hatuna vita, ila tuna uchaguzi ambao na hakika utakuwa ni wa huru, ni wa kidemokrasia.
Ndio, yeah. Ndio. Yeah, kabisa. Yani, yeah, ni kweli. Yes, kabisa.
Atakayeshinda ameshinda na atatangazwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria na tume za uchaguzi na wanaohusika. Hakuna sababu ya kuwa na hofu kuwatisha watu kwamba twende vitani. Uchaguzi haujawahi kuwa na vita. Wanaofahamu madhara ya vita, wanaofahamu madhara ya vita, neno vita ni neno baya sana.
Yeah, ni kweli. Wanajua. Yeah. Ni kweli.
Wanaojua madhara ya vita kwenye jamii yao hawasubutu kusema nambo hii.
Yes. Labda swali la mwisho mheshimiwa, kwenye eneo hilo la Mheshimiwa Mafuwe. Kama tunamjua aliyetangaza vita ni mtu ambaye nadhani pia ana wafuasi wengi ambao baadhi ambao wanamuunga mkono. Kama mtu amethubutu kutangaza vita hadharani namna hiyo na kwa nafasi alionayo, binafsi kama mbunge pengine hujapata vitisho au pengine hujapata labda kutoka hata tu kwa baadhi ya watu wake wa karibu, pengine wewe mwenyewe binafsi pia.
Hapana, hapana.
Okay. Yeah.
Mimi yani bahati nzuri mimi huwa sioni huu mstari wa vyama.
No. Ndio. Yeah, okay ba.
Na nashirikiana nao, hata watu wake mwenyewe wa karibu nashirikiana nao vizuri. Yani tuna kama lengo la kwako ni maendeleo kwa watu, Kwa nini agenda isiwe ni maendeleo? Kwa nini vitimbi vitimbi?
Of course.
Lakini kwa sababu kama ule wito hauko moyoni mwao, maisha ya watu hayakuhusu. Kinachokuhusu wewe ni cheo, kinachokuhusu wewe ni pesa. Huwezi kuwaona hao watu. Kwa hiyo hata wakifa wewe ukapata hela, to hell. Yaani unaona si shida kwako.
Yeah, ni hakika.
Hawa watu wakifarakana, mradi wewe umepata cheo, umepata fedha, si shida kwako. Sasa ndio tunasema ifike mahali tumuogope Mungu, ifike mahali basi tuandae safari yetu, kwa sababu sisi tunaamini hatutaishi hapa duniani. Walikuwepo mawababe wa vita hapa wakina Hitler, lakini wao wako wapi chifu?
Ni kweli.
Walikuwepo watu wengi wakawa mashuhuri, wakawa maarufu, wakatesa watu, wakaumiza watu, lakini wameondoka. Sasa kama tunajua hilo, tutumie nafasi ambayo Mungu ametupa kuunganisha watu, kusema na watu yale ambayo yanahusu maisha yao, kuliko kutengeneza syndicate, uongo uongo, kutamani damu imwagike ili nini? Lakini ninawaomba sana wananchi wa jimbo la Hai, hasa wale pale Narumu ambapo ametamkia hili neno, tumuombe Mungu sana atusaidie twende kwenye uchaguzi na tujue kwamba uchaguzi si uadui.
Ndio. Kabisa. Ni toka.
Kuna familia inatokea kabisa, huyu yuko chama A, huyu yuko chama B, na huyu anagombea, na mimi na familia moja kata moja.
Okay.
Kaka amegombea kwa tiketi ya CCM na huyu mwingine kagombea kwenye ile NGO yao huko, lakini ni familia na ndio demokrasia hiyo.
Kabisa, yeah, ni kweli.
Sasa sijui kinachofikisha watu mpaka level hiyo ambayo tulitegemea.
Ni kitu gani?
Kwa kweli nasema sisi tulitegemea tupate maneno ya baraka kwenye kinywa chake ya kutuunganisha kama mtu mzee, maana kwa umri wake ni mtu anapaswa kuheshimiwa kwenye jamii, lakini sio kutoa maneno ya namna ile.
Okay. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nikuhakikishie na wewe nikutoe wasiwasi kwamba sisi tunaenda kwenye uchaguzi kwa amani na utulivu, na huo ndio kauli mbiu yangu, na tutaendelea kuhamasisha, na nimeshawaambia na viongozi wenzangu, nadhani na Chama cha Mapinduzi kitatoa tamko la kuwaambia wanachama hatuna vita, tuna uchaguzi huru na wa amani.
Ndio.
Asante.
Dakika moja kumtakia kila la heri la Samia kwa mambo anafanya kwa wananchi wa Hai ya kimaendeleo. Kabisa, dakika moja.
Mimi niseme Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana kwenye jimbo letu la Hai. Mabarabara, vituo vya afya. Kila siku nimekuwa nikieleza haya, wala nisirudie.
Ni kweli. Ni kweli.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Zawadi pekee ambayo tunaweza kukulipa ni sisi kukupa kura nyingi. Na niseme kwa kauli ambayo ametoa mzee wetu ambaye ni mkazi wa jimbo la Hai, baba yetu Dr. Fred Kishoa, hatutatofautiana naye.
Kabisa.
Amefanya na sisi tunamheshimu. Miongoni mwa viongozi tunaoheshimu na tunaoshika neno lake.
Sure.
Mimi kwangu ni baba, lakini si acha tu mimi kuwa baba kwangu, lakini ni kiongozi wetu tunayemheshimu sana.
Ni kweli.
Mheshimiwa Rais ni mitano tena, hiyo haina mjadala.
Okay. Yeah.
Lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hai, kila kona miradi inaendelea. Hatuna namna ya kutokuchagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji anayetokana na Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Hawa wenzetu wamekaa pale miaka 15, wamesimamia ushirika umekufa, wamesimamia miradi ya kuonekana, hakuna kitu kilichotekelezwa. Kwa nini hakukuwa na mtu anayesukuma, mwenye passion, mwenye kuwiwa, kuumia na matatizo? Labda ni kwa sababu hajui shida za watu wa Hai. Hiyo ni kweli. Kwa sababu hajui shida na hajui matatizo ya watu wa Hai. Kwa hiyo kazi ni kudanganya watu. Lakini sasa nachoshukuru Mungu, wananchi wa Hai wanaelewa sana. Hata wale wanaofanya kwa kutishwa, kwa kufanyaje, lakini anakupiga mbunge, usione niko huku baba, huyu tunamzuga tu. Ambia basi endeleeni, naye mpeni joto, aendelee, si ndio?
Ndio.
Yes.
Okay.
Lakini niseme Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunakushukuru kwa kazi kubwa na heshima kubwa uliotupa wananchi wa Hai. Sisi tunaendelea kukuombea mama yetu, tunakuambia tunakupenda sana, na majibu utaona kura za serikali za mitaa, lakini pia utaona namna ambavyo kura zako zitajaa ndani ya jimbo la Hai. Asante sana.
Mheshimiwa Mafuwe, nikushukuru sana, maana tumekutafuta sana, tumekusumbua sana. Baada ya kupata clip hii tukaona mtu pekee wa kulizungumza ni mbunge wa eneo husika ambaye pia ndio mwakilishi wa kwanza wa wananchi wa jimbo la Hai, lakini pia na wilaya ya Hai kwa ujumla. Mtazamaji wa Online TV Uhondo, ni kwamba tumezungumza na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe ambaye kimsingi tulimtafuta kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa kina juu ya clip ambayo tumeiona ikitembea ikimhusisha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mtazamaji, endelea kuwa na UhondoTV Online. Mwenzangu ni Fadhili Komba, naitwa Betun Masalu na hapa ni Dodoma.